Hebu angalia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alipigwa risasi 16, 16 bullets akasurvive. Nataka ujue risasi 16 akasurvive. Na yuko gerezani. Kuna wale watu ambao si wa Chadema lakini wanahuruma sana Tundu Lissu. Si Chadema, wengine ni CCM, wengine hawana vyama, wanahuruma sana Tundu Lissu. Can you imagine mtu una swallow bullet, you swallow, unameza risasi 16 kwenye mwili wako. Anatembea, hata akitembea hawezi kunyosha miguu, lakini bado yuko kwenye siasa. Ile huruma ya watu, kuna watu wa Tanzania ambao wanaona huruma, hata mimi mwenyewe naona huruma. Je, watu hawa wanaomwonea huruma Lissu kwa hali alionayo, anakabiliwa na kesi hiyo, yuko gerezani, watapiga kula? Nataka ujiulize sana wewe kwamba mtu anapopiga fika wakati anaswalo risasi 16 na anaishi, haiwezi kuwa ni binadamu hiyo. Hiyo lazima iwe ni God's intervention, yani ni Mungu ameingilia kati for 16 bullets to be alive. Na tena umepigiwa Dodoma, uende mpaka Nairobi, uende mpaka Ubelgiji, na leo uko hai na unafanya siasa. Hicho kitu si cha kawaida. Mtu yeyote anayenibishia mimi ni kilaza asiye na mawazo ya kibinadamu. That is not normal. Mtu huyo si wa kawaida. Nataka nikueleze kabisa, si wa kawaida. Kwa hiyo nimesema, je, hao wapenzi wa Lissu wanaomwonea Lissu huruma na maisha alionayo na hali alionayo na anavyosukumwa sukumwa mahakamani, watakuja kupiga kura? Acha kwamba watatupigia sisi au watatupigia sisi, watapiga kura? Lakini ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini. Mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu na mpongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini?